Jeuri yangu ni wanachama. Wengine hawana pesa, lakini wana muda wao na wako tayari kufanya kazi za chama, kushiriki katika vikao, kukagua miradi inayotekelezwa na serikali za CCM bila malipo. Moyo huu wa kujitolea nimeuona wakati wa zoezi la kujiandikisha, uhakiki wa daftari la kudumu la wapiga kura unaoendelea, na hata michakato ya ndani ya kutafuta wagombea wetu ambayo inakamilika tarehe 4 mwezi huu. Sasa hili kila mwanachama alisisitize na alisimamie. Nahimiza wana CCM, na nadhani haya ni maelekezo ya kamati kuu, ukipenda chama chao na kuwa tayari kukilinda na kukitumikia. Wanachama wao wabunifu kuhusu namna ya kuendesha chama bila gharama kubwa na kuendesha chama kwa kutumia nguvu zao wenyewe, ili chama hiki kiweze kutumikia watu wote badala ya kuendeshwa na watu wachache wenye uwezo. Wanunue mavazi ya kukipamba chama chao kuonekana nadhifu kwa pesa zao hizo hizo ndogo. Msimu wa korosho mtu atenge kidogo hela yake, kama ni baba ambaye ana wake watatu atenge lakini akina mama hata usipowapa wao wanajua namna ya kujipamba vizuri, ili utakapofika mwaka kesho, tunataka sasa kuonekana kijani nchi nzima. Kijani itokee huko huko chini, sio kijani sasa ya kutokea huko juu. Na wakati mwingine unaletewa kofia ambayo haikutoshi, unaletewa t-shirt isiyo kutosha, unaletewa shati isiyo kutosha. Na kila mmoja anaweza akajipima yeye mwenyewe, akawa na design yake, na wote tukapendeza. Kwa hiyo, na nimeshaona dalili hiyo, na kwa hiyo hatuna mpango kwenye bajeti yetu hapa makao makuu wa kununua mavazi kwa ajili ya wanachama. Mpango tulionao ni kuhakikisha mavazi hayo yanapatikana kwa bei nafuu na kwa ubora ambao unafanana hadhi ya chama chetu. Moja wakati wote tumaini. Vinginevyo akina Harmonize watawaondoa barabarani mchana kweupe, kwa sababu sanaa inabadilika, na ili muonekane mnafanya vizuri lazima mfanye mambo mazuri yaliyomshinda marehemu Komba. Ndio kipimo. Na kiongozi mzuri ni yule ambaye anafanya mazuri na mazito na magumu yaliyomshinda mtangulizi wake.
Subscribe MCL Digital.